Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wote katika darasa letu muhimu sana. Na awali nitoe tangazo kwamba nimeona mwitikio umekuwa mkubwa, hususan kwenye swala la nilipotoa ile ofa ya mwezi wa kwanza kwamba watu waje tuweze kucheki tuone shida nini kwa ofa free. Nimeona ile ofa bora iendelee. Na nimekaa nimeshauriana pia na watu wangu. Ikiwa leo ni tarehe 3 mwezi wa pili, ofa hii itaendelea mpaka tarehe 28 mwezi huu wa pili. Uje uchekiwe mambo yako bure kabisa. Utakuja kwa WhatsApp utaandika ofa, then utaandika majina yako. Na darasa la leo nimeorodhesha makosa na madhara, makosa yenye kuleta madhara, makosa 15 ambayo huwa wanayafanya watu wa kirohani, watu wa kifalme. Na haya mambo ni mambo ya kawaida sana, wakati mwingine hata inakuwa ngumu kuyaepuka, lakini madhara yake ni makubwa sana sana, na inawezekana ikawa ndio ambayo yamekupelekea kufika hapo. Inawezekana huko unahangaika saizi au unapata mushkili, shida mbalimbali, mashakir. Inawezekana ikawa sababu ni mambo kama haya. Sababu ya kwanza ambayo wengi huu tunaona wanakurupuka na wanaingia kichwa kichwa, kuvaa pete za kuokota okota bila mwongozo wowote. Yaani mtu ambaye anajua kwa sababu mimi tu na marohani au aliota ndoto. Yaani kuota ndoto haikupelekei wewe kutafuta ndoto, kutafuta pete kama hiyo. Kwa sababu nilishia kuzungumza kwenye darasa lililopita, ndoto pia sengine zinaletwa na mashaitani. Ikiwa walimu wako hawajafunguliwa bado, haujawafungua, unapopata ruhya, tawiri, ndoto, hauwezi kujua ndoto hii wameniletea walimu ruhani, ameniletea khudamu alipita tu, au jini mbaya kaniletea ili kunipoteza. Kwa hiyo wako mashaitani wanaweza kukuotesha ndoto nzuri na ukaona kabisa inakupelekea kwenye kheri, kumbe lengo ni kukudidimiza. Kwa hiyo watu wanapenda kuokota mapete tu huko barabarani, anavaa. Hii inawapelekea wengi kuvunja nishati nzuri na kuleta nishati mbaya za majini waovu katika mwili wake. Lakini jambo la pili, kusoma nyiradi na adhkari nzito za siri. Pana nyiradi za kawaida nyepesi zinafahamika, lakini pana nyiradi nzito za siri pasi na idhini ya mwalimu. Mfano baadhi ya majina ya Allah yenye idadi kubwa sana, unaambiwa jina hili liseme mara 10,000, mara 20,000. Haya majina yana maana ndugu zangu. Unaweza ukacreate jambo la kheri kupitia majina haya, lakini pia ukacreate jambo la shari kupitia majina haya haya, ukatengeneza shari. Usipende kukurupuka. Mtu kabisa anaweza kusema jina moja mara 50,000, hajapata mwongozo wowote, tena anajiwekea kwa muda kadhaa nitafanya hivyo. Hii inawatafuna wengi, kwani siku zote husababisha kuchanganyikiwa kwa akili na wazimu wa kiroho au moyo kuwa mzito, kwa sababu unachokitafuta utakikosa, alafu moyo utakuwa mzito. Lakini jambo la tatu, kufanya kheri au kutoa sadaka kwa masharti fulani ya kishirikina, mfano kutoa damu na vitu fulani. Yaani kuna wakati mtu anaambiwa kwamba chinja ng'ombe kwa sababu ya marohani wako, chinja hivi, na anajua kabisa aliyemwendea si mganga wa kirohani. Ndugu zangu, kuna mganga na kuna mganga wa kirohani. Hata kuna watu naona wanalipuka, asema Alhabibi, mbona ni mdogo, kwa nini anazungumzia haya mambo? Ya mimi mdogo kwa nje tu, lakini kwa ndani nimekomaa kupita weye, yawezekana. Kwa hiyo kuna mganga ambaye unamuonaga huko porini, alafu na kuna mganga wa kirohani. Ni vitu viwili different, full bata, full expensive life, mganga wa kirohani. Lakini jambo jingine ambalo linawachanganya wengi na linawatia kwenye matatizo, kutumia mivuto ya biashara ya papo kwa papo pasi na kuwa na misingi ya kisheria ya kirohani. Ukishakuwa wewe ni mtu wa kirohani, maana yake tunaandika kwamba wewe ni special case, daktari wako ni maalum kwa jambo lako lolote. Sasa unajua kuna madawa mengine yake, dawa linafanywa ovyo ovyo, lakini la biashara. Utalitumia hilo lidawa Lakini utakwenda kuanguka pu mara moja, yani utapanda haraka na utaanguka pu mara moja, kwa sababu wewe ni mtu wa kirohani, mambo yako yanakwenda step by step, stage by stage. Hakuna haja ya kutokwa na jasho kulazimisha mambo. Lakini pia jambo jingine, watu nawaona wengi sana, hususan hawa masheikh ambao wenzetu wametoka darasani, wamesoma kupita sisi, wana tabia ya kujifungia. Wanajifungia kwenye giza bila kinga na mwongozo wa mwalimu. Yaani anasema tu kwa sababu amesikia wanasema ukijifungia, ukijitenga unapata kukua. Kuna mwingine hataki msaada na watu, hataki kujichanganya na watu, anasema yeye ametengwa, yeye kaumizwa, yeye katendwa, kwa hiyo hana shida na watu. Nasema wallahi, ukimaliza na kujitenga, msoto unakusubiri mpaka unaingia kaburini. Sikiliza, fata mwongozo wa mwalimu. Jambo jingine, kuandika ama kuchanja hilizi tarasimu katika mwili bila kujua maana yake. Wengi unakuta matalasimu mahirizi ni kinga kweli, lakini kuna wakati kumbe imechanganyikana dawa ya kuua walimu wako na wewe ufahamu. Kwa hiyo elimu muhimu sana. Lakini kutumia moshi wa udi au ubani wa namna fulani kuvuta viumbe wa ajabu. Akisikia tu udi unaweza kumvuta Maimuna akaenda kanunua. Wa nini unamvuta hajui. Udi huu ukimchukua juu Subiani atakuja Makata ataenda kununua. Kwani unajua kufanya hivyo? Kufanya hivyo huleta migogoro na fujo ndani ya nyumba bila sababu ya msingi. Nyumba yako ya kirohani, migongano, jini namchukua na kuja pale anataka kutawala. Maroho wako nao wametawala, basi inakuwa fujo. Lakini pia kufanya kisomo cha visasi badao kwa mtu ambaye hana makosa kwako. Mara nyingi kisomo hicho usipoangalia kitakurudia wewe mwenyewe. Lakini jambo jingine baya kabisa, kusoma vitabu vya siri vya zamani na kufanya majaribio kulingana na maelekezo yake. Yaani kile kitabu, si kile kitabu ambacho kinauzwa kule dukani kimewekwa kwa sababu yako. Mimi nawaambieni. Na ndio maana si kila nguo imewekwa kwa sababu yako. Kila mtu na nguo zake, kila mtu na mitoko yake. Wewe unasoma tu kitabu, unajaribu, unaingia kwenye matatizo. Lakini kubadili jina au asili yako kwa kufuata maelekezo fulani ili ufanikiwe, au kwa chuki. Ah, mimi jina nabadilisha wana hili jina baya. Jina hili bwana, mimi jina lina nguvu, huwezi kufahamu kwa nini umekuwa na hilo jina. Bora uongezee jina lakini lile liwepo. Lakini kufanya mfungo swaumu kali isiyo ya kisheria kwa lengo la kupata nguvu za ajabu, huu pia unatutia kwenye matatizo. Kuna mtu anafungaga kila siku, ukimuuliza hii funga yako inafanana na binani, hakwambii. Anasema mimi miaka yote yangu nafunga. Ndugu zangu, kuna mtu sema mimi nafanya nyiradi, naamka usiku, nasoma Qurani, nafunga saumu, nafanya adhkari, kwani mara wanangu wapate nguvu, sifanyi machafu, sizini, siibi. Unaweza ukafanya mambo mengi, lakini kama usipofanya kwa mpangilio, inakuwa ni sawasawa na ambaye hakuyafanya. Akia Mungu, yani fanya mambo matatu, lakini yafanye kwa mpangilio na elimu, utapata mafanikio yake na matunda makubwa. Fanya mambo 2000, ukiyafanya furugo furugo hovyo hovyo, hutopata matokeo yoyote. Lakini kuhifadhi vitu vya kale vyenye asili ya kishirikina ndani ya nyumba, kwani ukaribisha nuksi na mikosi katika familia nzima. Lakini pia kumuasi au kumpuuza mwalimu wako wa kiroho baada ya kupata mafanikio kidogo kidogo, kwani jambo hilo hukupotezea ulinzi, baraka, lakini pia ukurudisha nyuma na kukufilisi, kwa sababu lazi za walimu, yule mwalimu mambo yake yanakuwa yanasimamiwa na walimu wake. Wanapoona unaleta dharau na figisu na kupima elimu yake, basi nuru yake, baraka yake itakuondoka. Ndugu zangu, tushikamaneni, tujipambanie na Mwenyezi Mungu atusimamie sote. Ikiwa una walimu wafungue, ikiwa una shari irekebishe, na Allah anakuona na hata walimu wako wanakuona. Wa hakadha min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana, walhamdulillah rabbil alamin. Al Habibi Yahya Tanzani, Al Habibi Yahya Tanzani, ma'a salam wa jazakumullahu khair.